CARTEL TV tumepatana na Pascal Ovinda Paco, kijana wa Shauri Moyo. Nini hasa inaendelea Shauri Moyo?
Shauri Moyo tumekuwa na issue kubwa sana, na hii issue haijaanza saa hii.
Yes.
Hii issue iko na historia kubwa sana kutoka 1920s na saa hii ndio tunakuja kuitackle.
Yes.
Wazee wetu wamepigania hii issue pali walifika, lakini saa hii uzuri kuna watu wale sio waoga, wale wanaweza pigania hii issue mpaka mwisho. Issue ambayo inatuface ni
Aha.
issue ya Shauri Moyo.
Yes.
Kuna watu ambao wanajiita head tenants, wanajiita landlords, wanajiita ex-Pangani.
Yes. Yes.
Hao watu wamekuja kusema Shauri Moyo ni yao, na ukiangalia recently on 15 August 2025 kuna gazette notice ambayo ilikuwa inasema hawa watu wana apply for a lost title. So hiyo barua ikatushtua. Shauri Moyo ni public land, ni ya Kanjo. How comes?
Na labda nikikuinterrupt because kuna wale wanataka kusikia ripoti haraka haraka, uchemshe chemshe. Unajua ukianza ni kama una narrate, hawatasikia story yote. In a nutshell, ni nini inafanyika Shauri Moyo? Ambie, explain to us like a small kid that yes.
Kenye inafanyika? Okay, in a nutshell, Shauri Moyo currently kuna watu wana claim
Oya toto.
Tokeni hapo, tuko studio.
Shauri Moyo in a nutshell, kuna watu currently wana claim Shauri Moyo ni yao.
Yes.
Hao watu wanasema wako na title. Wamechukua Shauri Moyo na as we are speaking right now, wanatafuta eviction order ya sisi tufukuzwe Shauri Moyo.
Yes. Eviction order ya Shauri Moyo yote ama part ya Shauri Moyo?
Shauri Moyo as a whole. Nikisema Shauri Moyo as a whole, nasema Nairobi block 52/165 ambao ni Shauri Moyo yote isipokuwa shopping center peke yake.
Yes. Na no, madhumuni yao nini wakishafurusha watu? Na are the residents aware wanafaa kufurushwa?
Residents, majority ya residents wako aware ambapo kuna title hawa watu wamechukua and we are following up on it.
Yes.
Tunataka kujaribu venye tunaweza at least hawa watu tuwarudishe kotini tuweze kurevoke hiyo title na pia actually wachukuliwe ikuwe funzo, yeah, funzo kali kwa wengine ambao kujaribu kutumia mbinu zingine kuchukua title illegally, hatutaki ifanyike tena Nairobi.
Yes. Na tuseme mmechukua hatua gani, mikakati gani mmechukua ndio Shauri Moyo isiende? Ama ni lipi mnaweza fanya mzuie hawa watu kuna title deed? Na inakuwaje watu wanachukua title deed ya Shauri Moyo? Kwani Shauri Moyo ilikuwa ni private ndio mtu anachukua? Tunafikiri ni public land.
So far as much as we are aware, Shauri Moyo ni yetu sisi. Nikisema ni yetu namaanisha sisi public, kwa kuwa Shauri Moyo ni yetu sisi public. Juu Shauri Moyo ile serikali ambayo ilikuwa ya wakoloni ilipeana kwa county government, kwa city council, na saa hii title ya Shauri Moyo as far as we are concerned imekuwa na Nairobi City Council, but saa hii hata sisi tumeshtuka because for ndio kitu itoke kwa public iende kwa watu private, kuna process kubwa sana ile inafaa ifuate, unaona, na kwa hiyo process yote hakuna process yote ile imefuatwa, so tunashtuka how comes Shauri Moyo all of a sudden ati ni land ya mtu binafsi.
Yes. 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 Na tumesikia fununu kwamba ni kama unataka kuwa arrested ama umekuwa summoned kwa police station. Are these allegations true?
The allegations are 100% true.
That umethreaten watu? Nani hao umethreaten?
Niliweka post ya kujulisha umma kwa kuwa mi ni mfanyikazi wa umma. Mimi ni paralegal na nafuatilia Shauri Moyo kisheria pia, na nimefanya research yangu for more than a week, na ile venye nilifanya research ndio nikajulisha watu wa Shauri Moyo juu.
Hizi vitu zote zikifanyika watu wengi walikuwa wajui. So nikajulisha watu wa Shauri Moyo kwa post yangu ya Facebook na kwa post yangu ya WhatsApp, vitu venye ziko. So hapo ndio wale ambao wanajiita ni malandlord, kuna watu watatu na familia zao, hao ndio jina yao iko kwa title, na mwingine pia hapa juu nilisema kuna another public land ambayo pia iligrabiwa, ilikuwa nursery, na pia hiyo tunataka kuiclaim. Wakaenda station waka report, wakasema mimi ni threatened. Na hapo OCS alinipigia simu akasema niende police station, nikamwambia jana siwezi enda, so nikamwambia nitaenda leo. So even after this interview na wewe natoka moja kwa moja nikienda police station.
Hii imekuwa ni taswira ya mambo ya Shauri Moyo tukiongea na paralegal Pascal Ovinda ama Paco kwa jina mtaa, kijana mzaliwa wa Shauri Moyo, na amekuwa akifuatilia historia ya Shauri Moyo nyumba na residence, na amesema kuna wasiwasi kwamba huenda kuna watu binafsi wameenda wakatengeza title deed ya Shauri Moyo na wakati wowote wana Shauri Moyo wanaweza furushwa. Na yeye amesema kama mwana ule anafanyia public servant, amekuwa akifuatilia mambo ya Shauri Moyo kwa vile hii ndio mtaa imemlea na interest ya Shauri Moyo inakuja kwanza. Na kabla hata hii interview alikuwa amekuwa summoned na police station, hatujui amesamoniwa juu ya nini, lakini inasemekana wale aliweka post kwa mtandao ikisema kwamba kuna baadhi ya watu wako na title deed ya Shauri Moyo na ni kinyume ya sheria, na wale wao watu inasemekana kwamba ndio wameenda police station kumshtaki na wathreaten na maisha yao iko hatarini. So tunangoja matokeo ya police station. Sisi kama CARTEL TV lazima tuangazie mambo ya mtaa, na kwa sasa mambo iliyoko katika meza yetu ni mambo ya Shauri Moyo. In your parting shot, kabla tumalize hii interview.
My parting shot ni watu wa Shauri Moyo na waomba lazima mkuje pamoja, tuweze kuwa kitu kimoja, tupiganie Shauri Moyo kama one unit, kwa kuwa hii vita kwa mtu mmoja itakuwa ngumu, because itakuwa ni legal war na itakuwa ni physical. Mimi sitarudi nyuma, so na naomba pia wakaji wa Shauri Moyo wasirudi nyuma.
Asante sana. Imekuwa ni Paco akisema kwamba hizi manyumba za Shauri Moyo na mahali Shauri Moyo yenyewe mtaa iko, kuna wasiwasi ni kwamba huenda wakafurushwa, na anasema amejulisha wana Shauri Moyo wenzake wakuwe macho na wakuwe ngangari na washikane kwa vile umoja ni nguvu. Hii imekuwa ni CARTEL TV tukiwa Shauri Moyo madukani. Asante. Hawa pia ni mafans wale wanafaa kufurushwa. Soon watakuwa ma IDPs. Tuko paka na Black Omena hapo, atakuwa IDP hapa. Tuko na Wamae, mtu ya mezo mezo. Na tuko na friend of Shauri Moyo anajulikana kama Jore Jore Jorim. Anasemekana mteja wake mmoja ameingia mitini sahii, ampigii simu. Simon Mboga amemweka vizuri. Asante.